Inasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi ni dhahiri.
The Bible says, the children of God are valors, mighty valors, and also the children of the enemy are mighty valors.
Unaona kama umeokoka au ni unajaribu kuitwa mwana wa Mungu
If you are born again, you are trying to be called the child of God,
halafu unazikataa kazi za Mungu,
and you are refusing the work of God.
Biblia inasema wewe ni mwana wa shetani au mwana wa Ibilisi.
The Bible says you are a child of Satan or the child of the enemy.
Kwa sababu Biblia inasema kila roho isiyokubali kuwa Yesu ni Bwana
Because every spirit that refuses Jesus Christ is Lord, that is from God.
na ya kwamba alitoka kwa Mungu, hiyo ni roho ya shetani.
That is the spirit from the Satan.
Sasa unaweza kuwa umeokoka,
You might be born again.
na watu wengi wanasema mimi nimeokoka na mpenda Yesu,
And many people say, I'm born again and I love Jesus.
lakini Yesu huyo huyo akiponya ukoma,
But that very Jesus, when he kills the leprous person,
wale waliosema nimeokoka wanajaribu kutilia mashaka huo uponyaji.
the ones who say they are born again, they hesitate the miracle that has taken place.
Yesu huyo huyo akiponya kansa, watu hao hao waliokoka wanasema inawezekanaje?
The very Jesus, when he heals cancer, the very people who are born again said, how comes?
Na wengine wanajaribu kufikiri kwamba Roho Mtakatifu hawezi kuona uchawi mikononi mwa mtu.
Others say the Holy Spirit cannot see witchcraft in the hands of someone.
Mwanzoni, kwa sababu nilikuwa nina moto na kazi ya Mungu sana,
At first, because I was having fire to do the work of God.
moto nilio nao ni zaidi ya ule wa mwanzoni.
The fire I had in the beginning is more than the one I have now.
Niliokuwa nao mwanzoni ulikuwa zaidi ya mwanzo wenyewe.
The one I had was greater than what I have.
Nilikuwa naweza kumnyanyua mtu pale nikamwambia nyanyuka.
I can tell a person to get out wherever he is, get up.
Amekuja ana uchawi wake mkononi, tungeweza kumnyang'anya uchawi kanisani hapo.
If he has his witchcraft, would have taken that witchcraft from church.
Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia,
Afterwards, the Holy Spirit told me,
nenda taratibu mwanangu, kwa sababu walio wengi hawana maarifa juu ya hicho unachokifanya.
go slowly, my child, because many do not know what you are doing.
Utakapoendelea na hiyo, hawatakutofautisha na kule walikotoka.
When you continue with that, they will not differentiate you from those ones they are from.
Maana watasema yule mganga wa Bagamoyo naye alitoa uchawi,
Because they'll say that even the witch doctor from Bagamoyo does the same thing.
na huyu nabii naye yuko anatoa uchawi.
And also prophet does the same thing.
Mama mmoja kaingia kanisani na uchawi mkononi mwake.
One lady came with witchcraft here inside.
Pale pale ndipo nilipoanza kuamini kwamba mtu anapolala kwenye ibada ni mapepo.
That's when I believe that when someone sleeps in church, it is true that there are demons.
Yule mama kaingia na uchawi mkononi.
She entered with the witchcraft in.
Watu walikuwa bado ni wachache sana, kama
People were very few, very few, like the first row.
hizi safu mbili tu. Na kanisa lilikuwa linafikia tu hapo hapo, wachache tu.
The church was small, it was small.
Wachawi walikuwa wanafanya jitihada kuliua kanisa mwanzoni kabisa,
The wizards were trying to kill the church at the beginning.
lakini hawakujua nguvu niliyo nayo
But they didn't know the power that God had put in me.
ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu.
That God had put in me.
Yule mama akaingia, anaishi tu mitaa ya huko mbele huko. Siku moja
That lady entered. She stayed somewhere else.
nilikuwa natembea na gari yangu hii ya Mercedes Benz.
As I was walking, bypassed to her place.
Yeah, I was not walking. I was just around with my car.
Okay, I was with my legacy bench. Okay.
Nilikuwa natembea tembea na my Mercedes Benz, ndio.
I was moving.
Nikakatisha kwenye nyumba yake.
I entered in her.
Baada ya siku nyingi aliponiona kashtuka.
When she saw me, she got scared.
Akakimbia ndani.
She entered in.
Na mimi nikajifanya nimeipita nyumba yake, hapo nikasimama kwa nyuma.
I also passed by like I had passed her, but I stood.
Yaani kimsingi mimi ni mchokozi kwa wachawi, ni mchokozi.
With me, I like so much to disturb the wizards.
Ni mchokozi.
I like to disturb them.
Nikishamgundua tu basi amekwisha.
When I discover them, I like to disturb them.
Mpaka tahama. Haleluya.
Amen.
Walikuwepo wao wamepanga nyumba hiyo, nyumba ile, nyumba.
There were many.
Wakahama, maana nilikuwa nawachokoza.
Somewhere I rented this place, this place, because I was disturbing.
Ukitaka mchawi akukimbie wewe mchokozi.
If you want a wizard to run away, just disturb.
Mpigie hata simu mwambie utaroga sana, hautaweza hapa.
Yeah, sometimes you can even call and say, you will be rich, but you leave this place.
Sasa shida wengine wanasema akija usiku.
Others said, hey, he comes at night.
Pigie simu.
Call that person.
Mwambie roga kodi na mamluki kutoka Nigeria.
Continue with the bewitching and you will not manage.
Hautaweza, hii ni ngoma nyingine. Ataanza kujiuliza najidai nini?
So he's trying here that he has money.
Basi ana uchawi mkubwa kuliko mimi. Na wewe utamwambia ndio, uchawi wangu nimechukua mizizi ya jina la Yesu,
He said, yes, I have. I have taken the roots of Jesus Christ.
nimechanganya na damu yake na maji yaliyotoka ubavuni,
I have mixed with his Blood and the blood, the water that came out of his room.
Alafu nikaandika kombe la Biblia la neno la Mungu.
Then I put the word of God there.
Kila siku asubuhi ninaoga kwa maombi ya Amka na Bwana.
Every morning I bathe with the water of God up.
Mchana ninakunywa lita 1.5 ya damu ya Yesu.
I drink the blood of Jesus during the time.
Na jioni kabla sijalala ninajifunika shuka ya damu yake.
Before I sleep, when I go to sleep, I cover with blood.
Kwa hiyo nimesema hautaweza.
You cannot.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho wachawi wanaweza wakafanya,
There are certain things the witch doctors can.
lakini hawawezi tu kumuondoa Yesu anayeishi ndani yako.
They cannot remove Jesus that is inside you.
Wanaweza kuua kuku pale nyumbani kwako, lakini hawawezi kuiondoa roho yako kwa jina la Yesu.
They can kill chicken around you. But they can't take your soul.
Wanaweza tu kukurudisha nyuma kimaendeleo, lakini hawatakuondoa kanisa la habari njema.
They can put you down. And they cannot remove.
Na kwa kuwa unaendelea kuingia kanisa la habari njema, watakuwa wanakurudisha nyuma na wewe unaenda mbele.
Because you continue to enter here. They try to pull you behind
Mwisho wanavuta mpaka unaanza kuruka.
and
Unajua kama mmenifunga miguu alafu ninakimbia na ninyi mnavuta kwa nyuma, mnanitengenezea mazingira ya kupaa.
if you have tied my legs and I'm running and you're also pulling, now you are making fly.
Ni sawa sio sawa? Maana ni kama mnasaidia kusema msaada wa chini haukutoshi, unahitaji na msaada wa juu.
It's like you are helping me to say, with the help of that bottom you need the above stuff.
Nikianza kupokea msaada wa juu, maana yake ninahama kutoka kiwango cha chini kwenda kiwango cha juu.
When I begin to fly, I get out from the lower level, I go to the higher level.
Ninawaagiza mchana wa leo wachawi wote wanaokuroga waendelee kukuroga, na kwa sababu hawajui wanakuongezea kiwango cha juu.
I command all the witch doctors that bewitch you. They continue to bewitch you because they don't know. Now they are putting you, they are lifting you up.
Haya, watu hawana furaha na hii.
Amen.
Yaani
People are not happy with that. They are not happy with that.
nabii, tumekuja utuondolee uchawi.
Prophet, we have come back there remove witchcraft.
Wewe unasema waendelee kuturoga.
Yeah, they continue to bewitch us.
Juu umening'inizwa na kamba za Roho Mtakatifu,
They have hung you with the ropes of the Holy Spirit.
chini umefungwa minyororo yao.
They have tied you with the legs.
Kadiri wanavyovuta roho wanavuta kwa juu,
As they pull you, the Holy Spirit pulls you up.
watashtukia wanakuondoa kwenye kiwango cha 200,000, wanakuweka kwenye kiwango cha 500,000.
They find that you are from 200, you find you are 500.
Shangilie Bwana.
Give God the